Sana. Tutasikia maombi ya mama mwinjilisti Mama Furaha akiweka tena muda wa neno kwa mikono ya Mungu. Karibu mama.
Tunakusifu, tunakutukuza, tunasema asante na kutupatia muda mzuri kama na huu. Wewe haulinganishwi, wewe haufananishwi, uko Mungu mkubwa. Ah, Baba Yesu, wewe ni Mungu ambaye tunakaribisha mahali hapa, tunakukaribisha mahali hapa e Baba, upate kutumika asubuhi ya leo, upate kufanya kazi. Kila ambaye ameingia hapa anakuwa na hitaji lake, atoke hapa Baba amepata jibu ya mahitaji. Yesu, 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 Yesu karibia. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, utumike asubuhi ya leo, unene nasi asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu ashuke, atamalaki mkutano wetu asubuhi. Kila ambaye ameingia asikie kupokea nguvu mpya kwa safari ya kwenda mbinguni. Roho wako ashuke, atafsiri neno lako kwetu asubuhi ya leo. Eh Baba, mtumishi wako atanyamaza kimya, na wewe ndio utashuka na kusema kwa muda kama na huu. Kila ambaye ameingia asikie kupokea furaha mpya katika maisha yake. Asante maana utanena nasi. Asante maana katikati yetu mahali hapa, najua utatembelea kila mmoja wetu na kila mmoja wetu atasikia furaha ikibubujika ndani ya roho yake, na wewe ukisema na yeye, na wewe ukimbariki asubuhi ya leo. Utubariki sote asubuhi ya leo, na ubariki mtumishi wako. Nguvu za shetani zishindwe kwa jina lako Yesu Kristo. Hewa mubaya itoke kwa damu yako Yesu Kristo. Neema yako ya ajabu iwe nasi mahali hapa, na utukaribie na unene nasi. Bariki mtumishi wako na kumtia nguvu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante. Tuseme tena jambo kwa kanisa, na nafurahi kuwa hapa. Kipekee namshukuru Mungu ambaye amenipa afya kwa kuwa mzima. Amena. Na pia nashukuru Baba Pastor Daniel ambaye amenipa lifti ya siku ya leo. Amena. Kwa hii si ya baraza yote, lakini ni kwake binafsi, kwa sababu ni yeye amefanya tuwe hapa kwa huduma hii. Amena. Ningetaka mama Furaha nisomee, lakini hana linette malheureusement, nitasoma mwenyewe. Amenifunulia kitu alipokuwa anafundisha dimanche passé, na ni pale Roho ameniambia tutazama kidogo kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Haleluya. Tutasimama sote, tutasoma kitabu cha Luka 19. Nitaanza mstari wake wa kwanza, nitashuka kidogo, na mtu mwingine kabisa hata hii Luka tutaisoma mkiswahili na Mfransa. Wa Francais hatasoma sana, atasoma tu ile Luka 19 na mstari wake wa 3, na waza ile inatosha, au pia na mstari wa 4. Na mimi nitaanza, halafu tutakuwa tunasoma zingine passage polepole pamoja na Mungu. Lakini mwingine wa Francais ataanza pia kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Utahitaji Christian, utakamata mic, utakamata Kumbukumbu la Torati 8, 7 na 8. Yaani Kumbukumbu la Torati, Deutéronome chapitre 8 verset 7 et verset 8. Tusome kitabu cha Luka 19 mstari wa kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Amen. Mwenye alipata français ya hii Luc atasoma tu verset 5, verset 4. Mwenye iko na français somea s'il vous plaît, kwa kupita haraka.
Nous lisons la parole du Seigneur dans Luc chapitre 19, verset 3, dit ceci. Mais il ne pouvait y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et monta sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là.
Ile natosha, ile natosha.
Amen.
Hakuna mwenye iko na français ya Louis Segond. Ile nasema ni Louis, ile ni sycomore. Mwenye iko na Louis Segond inasema nini? Ile jina ya ile muti tu ndio tuko natafuta. Sycomore. Mon français yangu ina sikuko français nilisoma inasema juu ya figuier. Le vrai terme inasema juu ya figuier. Alors, merci, tunaweza kuketi. Kumbukumbu la Torati.
Deutéronome combien?
Deutéronome chapitre 8, verset 7 à 8.
Deutéronome chapitre 8,
Yes.
verset 7
Et verset 8.
dit ceci. Car l'Éternel ton Dieu va te faire entrer dans un bon pays, pays de cours d'eau, de sources et de lacs qui jaillissent dans les vallées et dans les montagnes.
8.
Pays de froment, d'orages, de vignes, de figuiers et de grenadiers.
Yes.
Pays d'oliviers et de miel. Amen.
Amen. Alléluia. Pale tulikuwa tunatafuta tu ile jina ya figuier. Ni ndio maana tulisoma ile mapassage zote. Na kuko zingine tutaenda tunasoma, please tuko tunasoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Balisha nitambulisha, mimi ni JOSUÉ AMOS Kabia, ninakuwa Mkristo hapa na leo nimepata neema ya kuchangia pamoja na wewe maandiko matakatifu. Amena. Na tutakuwa na somo ambayo haiko ya mupya, tulikuwa nayo dimanche passé. Nilipopata habari kwamba nitasimama mbele zenu, kila mhubiri anapoambiwa ile kesho ya kwanza najiulizaka nitasema nini. Mimi nilipojiuliza, Roho hakubaki kimya kabisa, akaniambia kama usiende mbali, kuko message ya mzuri sana mlipata dimanche passé, na ni pale ninataka tena watu wangu wasikilize. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana kwa sababu umekuwa source ya revelation ya siku ya leo. Amena. Hii ndio inakamilisha kama Mungu anatumika na watu wake. Kuna wakati unaweza sikia neno hata kwenye redio, unaweza ikaikamata kawaida, lakini Mungu anasema yuko nyuma ya neno lake ili aweze kulitimiza. Haleluya. Sasa leo nataka tuzungumuze kidogo juu ya kazi ya mti wa mkuyu katika Biblia na katika maisha ya Mkristo. Mu français, bon, na français inakuwa mu français tunaandika kama le mystère de figuier. Amen. Katika Biblia kuna miti mingi, lakini hii muti yo peke njo banaciter mara 40 fois. Ukianza kitabu ya Mwanzo mpaka Ufunuo, hii muti ya mkuyu inatajwa mara 40 na zaidi. Bwana Yesu asaidie sana. Yohana sura 21 mstari wa 25, Biblia inasema kama kuna mambo mengi Yesu alifanya hayakuandikwa, na ingeandikiwaka yote, labda Biblia inasema kama kudunia hakungeeneaka ile vitabu. Lakini ukiangalia mzuri Katika yale mambo machache ambayo Yesu alifanya, mti ya mkuyu iko représentée ndani. Bwana Yesu saidie sana. Sikufanya utafiti nijue mu Nouveau Testament inaandikwa mara ngapi, lakini iko kabisa inasemwa sana mpaka katika kitabu cha Ufunuo inachua mti wa mkuyu ama ile arbre de figuier. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tunasoma Biblia inasema, nitaenda polepole na utanielewa. Yesu alikuwa anataka kwenda Yerusalemu, na kwenye alikuwa anapitia njia ya kwenda Yerusalemu ilipashwa apite katika Yeriko. Haleluya. Na katika ule mji wa Yeriko tunakutana kwamba kulikuwa katika njia ya kuingia Yeriko kulikuwa mti naitwa sycomore au figuier. Haleluya. Na Zakayo Biblia inamtaja kama mtu ambaye alikuwa amejulikana kwa sababu hawakumtafuta jina lake sana. Biblia imekuwa wazi kwa kutaja jina lake. Inasema alikuwa mfupi wa kimo, lakini alikuwa tajiri. Bwana tusaidie sana. Pale ndio tunasemaka kama Mungu haimanake vyote, hata kama mali yake yeye alipata kwa uzalimu, lakini Biblia inasema alikuwa tajiri. Na Biblia haiseme kama vyote vyenye alipataka alipataka kwa uzalimu. Paske ukiendelea na ile verse inasema kama ilifika wakati yenye anaambia Yesu kama kuko mwenye niliweza escroquer, mwenye niliweza kanyang'anya vitu vyake bila sababu, nitamrudishia. Sasa après kurudisha yenye alinyang'anyaka, Biblia haiseme kama kabaki maskini. Inamaanisha kwamba licha ya ile escroquerie alifanya, alikuwa kwanza na mali yake yenyewe ilikuwa ya kawaida. Haleluya. Ndio maana nilikwambia kama Mungu hawezi kukuima kila kitu. Anaweza kukuima tai, anakupa kitu kingine. Anaweza kukuima akili ya masomo, lakini anakupa bahati ya kuweza maisha. Parce que kuko différence ya kurésoudre examen ya masomo na kurésoudre examen ya maisha. Kuna watu wengi sana walikuwa ba intelligent kwa masomo, lakini mu maisha banabaki nyuma. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo sipendi ni kuencourager wala ni kudécourager, lakini kila kitu kifanye pamoja na Mungu na Mungu atakusaidia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo malgré bufupi ya Zakayo, lakini alikuwa tajiri na alikuwa na jina, parce alikuwa mtu wa kutoza ushuru, lakini aseme alikuwa mfupi. Bwana Yesu asaidie sana. Oh, malgré madéfauts za mtu, mais usisahau qualités zake. Biblia inadécrire vyote, hata kama inatia défaut, mais kuko quand même qualification yake. Haleluya. Sipendi sana nirépéter tulisikia dimanche tunao ulikuwa na kama haukukua ulishajipata. Sasa mie nataka tu tuzungumuze juu ya hii mti. Mwenye alifundisha dimanche alikuwa anaongea juu ya, anasema Zakayo ashuke pour que Yesu aingie mu nyumba yake. Ile ilikuwa somo nzuri sana. Bakikwambia ushuke juu niingie mwako, inamaanisha kuko caractère yenye unapaswa acha juu Yesu atawale maisha yako. Haiko tu kushuka kumuti kama jinsi Biblia inasema, lakini ni kuacha kitu fulani pour que Mungu aingie maisha yako. Haleluya. Ukiangalia mwenye unaikala naye, la plupart kuko wenye unaweza kuwa kuacha baimbaji ba Kristo, kuko siku unaikala na mtu mwenye haungeikalaka naye, haiko juu na wewe uko ku degré wala dimension yake, lakini ni juu ya Kristo. Haleluya. Kuko mtu kule nje iko na magrade, ni mheshimiwa, lakini hapa unaikala naye na sasa anasema salimia jirani yako na unamsalimia. Bwana Yesu asaidie sana. Ile ni namna ingine ya kushuka pour que Yesu aingie maisha yako. Hii ndio maana kanisa nyingi zimeingiliwa. Unakutana mtu kama ni anajulikana kwa kiwango fulani. Tukipata kwa mfano minister aingie hapa, bo hapa ni sawa, lakini kwa kanisa zingine akiingia hata kama ni mpagani banambeba kwa madhabahu. Donc na mizigo yake yote banamuingiza mahali patakatifu, kwa sababu banakamata vyenye anafanyaka inji banavileta mpaka mkanisa. Injo mina furahiaka president mwa nilisikiaka se alikuwa president wa nchi, lakini mkanisa ni shemasi. Mbele uikale anakupanguzia. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wameelewa kushuka ili Yesu aingie maishani mwao. Sasa nataka nizungumze tu, tuchangie kidogo juu ya mti wa mkuyu, na mimi naamini Mungu atakubariki. Haleluya. Ni introduire kusema kama katika Biblia kuna miti mingi sana, na hata katika shamba la Edeni njo fasi kwenye kulikuwa représentée na mamiti, kulikuwa miti mingi sana, lakini Mexico kulikuwa miti ya mingi, na hii sycomore naye haikukosa. Hii figuier nayo ilikuwa pale. Ndakusomea pale utanielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Hii mti ya mkuyu nilipenda tuifananishe na Wakristo ya kanisa ya Betania. Nitakupatia qualité na utajitafuta kama uko mle ndani. Qualité ya kwanza ya hii mti ni mti yenye haikuwake na miba wala haikukuwaka na miba. Mkristo ambaye umeamini Yesu, umeacha vyote, umemtumikia Bwana, inakubidi kupunguza miba kwa maisha yako. Parce ingelikuwa na miba, Zakayo hangepandaka kwa ile mti. Aya, Bwana Yesu asaidie sana. Utanielewa kabisa. Hii mti ingelikuwa na miba, Zakayo hangeipandaka hako. Na kama Zakayo hangepandaka kwa ile mti, historia yake haingeandikiwaka muluka. Niko nataka niseme kuna tabia unaweza kuwa nayo, kuna miba unaweza onesha, lakini inakuempêcher historia yako kuingia quelque part. Bwana Yesu asaidie sana. Manake pour que bataje muti ya mkuyu, sycomore ama figuier, il faut Zakayo ipande yulu. Au yanielewa hata? Niko nataka niseme hivi. Media ndakusumbua kama ungerudia nyuma peut-être. Juu mimi si kwake mtulivu kwa madhabahu, pardon. Niko nataka niseme kama kuna tabia fulani unaweza kuwa nayo na unafikiri inakusaidia, lakini katika maisha mengine inakuempêcher historia yako isiandikwe. Parce que Biblia inasema Yesu alipotaka kushuka Yeriko, kushuka Yerusalemu, alipasha pita Yeriko. Kuna mtu mmoja, hawakusema mti, banaanza kusema Zakayo mbele mti semewe. Haleluya. Hii historia inanikumbusha wakati Yesu anataka ingia tena Yerusalemu, anaambia watu waende Betfage karibu na Betania, bafungule punda. Ninataka nikwambie kama ile punda imekatala Yesu asitembelee yako kama hatuisomaki. Bwana Yesu asaidie sana. Niko napenda nikupeleke sasa kwenye utaelewa kama ukiitika Mungu akutaye ni kuendelea. Haleluya. Ukiitika kushuka na kutembea na Mungu, haiko juu ya intérêt ya Betania, haiko juu ya intérêt ya Mungu, lakini ni juu ya intérêt personnel yako. Bwana tusaidie sana. Na usiwazi kama hii mti ilikuwa tu ya kawaida. Kitabu cha Mwanzo, Adamu anakosa, sura 3 mstari wa 7.
Katika maisha ya dhambi anakimbia, lakini anajikuta iko uchi. Biblia inasema akatengeneza majani akavala. Ile mayani alitengenezaka ni ya hii mti. Soma ile Biblia utaisoma. Mwanzo sura 3 mstari wa 7. Manake hii mti ni mti yenyewe ingelifanya fier. Ingeambia Zakayo hautanipanda hako. Mie kazi yangu ni kufanya mambo mengine, hapana kupandia wako. Lakini mti kaitika. Nikisema mtu siwaze mti yenye unajua. Haleluya. Hii mti na represente wewe mwenye uko pale. Mti ambayo imefichika aibu ya Adamu. Adamu alishakosa, Mungu anamfukuza, lakini hata Mungu amfukuze, Adamu anakimbilia kwanza kwa hii mti, anatengeneza majani, anavika mke wake, anatengeneza majani, anajivika yeye pia. Bwana Yesu asaidie sana. Wapi uliona Mungu anakia laani mti ase kwa sababu uliitika bakuvali? Bwana Yesu asaidie sana. Kila kitu tunafanya kwa ajili ya msaada ya mtu mwingine, Mungu anahesabu lile tendo. Biblia inasema hata toni ya maji yenye unaangushia muosea, Mungu anaihesabu. Ndio maana kama Roho amekusukuma kufanya kitu kwa mtu, usiangalie venye iko navyo, sikiliza roho yako. Haleluya. Hii mti tunasema kama ni mti yenye haikukuwa na miba. Pasi ingelikuwaka na miba, Zakayo hangeipandaka hako. Na kuko Wakristo wa mingi tunawaza ni mti za mkuyu, kumbe ni miti za miba. Mti ya miba iko na qualité za mingi za mubaya, hawaijogele yake hako. Kuko Mkristo mkanisa, tunaweza zoeana, tunaishi pamoja, kumbe ni mwiba. Kuna mtu anaweza ingia naye mrelation parce que qualité ya mwiba, mti ya mwiba inakuwaka hypocrite. Unaweza iona kwa chini paske isha komala haina tena miba. Mesa utapanda nafika kule yulu, hautasahau kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Na kumuti ya miba inazoeaka kuwa wako manyoka, bitu yote ya nguvu nguvu chuma na ya kama hakuna mtu mwataparamia pale. Bwana Yesu asaidie sana. Nikushaurie tu nikwambie, mbele uingie mu business, mbele uingie mu relation na mtu, usiangalie kwanza pale chini kwenye iko na kuonesha. Fungula macho angalie kule yulu kama kuko aye. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna ndoa nyingi watu wameingia ndani akawaza ni mti yenye iko bien. Mesana kiafika kule kumatao anakutana nako miba na hakuna tena kisu utashuka. Bwana tusaidie sana. Na kuna mtu mmoja ameniambia kama ndoa inakuwa sasa mtu mwanavala sosete za kutoboka. Kama hayatosha kiatu usijamii. Bwana Yesu tusaidie sana. Kama hayatosha kiatu hautaiua. Na bamingi wako mwa ile ndoa za vile sijue, lakini Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Est-ce que mtu mmoja anaweza nisomea Juge chapitre 9 verset 8 à 11? Waamuzi. Nitapenda mtu wa kusoma haraka sana kwa sababu usinideconnecte pia. Kitabu cha Waamuzi sura 9 mstari wa 8. Ninasoma kama nilipata. Français ingekuwa bien juu français ingekuwa nasema hii mti bien.
Juge chapitre 9, verset
8 à 11.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Les arbres partirent pour aller oindre un roi et le mettre à leur tête. Ils dirent à l'olivier, règne sur nous.
Samani ni niende na interprete juu ya wengine. Aseme mi ikakusanyika Aseme ikaenda jichagulia mfalme. Bakaambia mti ya mzeituni, olivier ndio watu mti ya mzeituni, aseme utawale juu yetu. Chini nasema,
Mais l'olivier leur répondit,
mti wa mzabibu kasema,
renoncerai-je à mon huile qui m'assure les hommages de Dieu et des hommes pour aller planer sur les arbres?
eske niache mafuta yangu yenye inanisaidia, inanipa heshima kwa Mungu na kwa wanadamu, pour que niende nitawale juu ya miti? Verset 10 nasema nini?
Et les arbres dirent au figuier,
Bakaenda sasa kwa hii mti yenye tuko nasoma, kuya
viens, toi et règne sur nous.
wewe ukuye utawale juu yetu. Ile mti kasema
Mais le figuier leur répondit, renoncerai-je à ma douceur et à mon excellent fruit pour aller planer sur les arbres?
Eske niache kabisa matunda yangu ya mzuri? Dimanche alituambia kama mti natosha matunda ya bien pour que niende nitawale juu ya hii na juu ya miti vraiment. Verset 11. Bakambia sasa mti ya miba. Ndio pale kwa tasoma.
Lisa, 12. Hein?
12, d'accord.
Et les arbres dirent à la vigne, viens toi et règne sur nous. Mais la vigne leur répondit, renoncerai-je à mon vin qui réjouit Dieu et les hommes pour aller planer sur les arbres?
Amen. Verset 14 inasema bien. Soma ile verset 14. Juu ya ile mti ya miba.
Alors tous les arbres dirent au buisson d'épines, viens toi et règne sur nous.
Yes.
15.
Miti yote ikasema, ikaambia mti, achia pale nitashuka na ile maandiko. Miti yote ikaacha figuier sycomore, ikaenda sasa kwa mti ya miba. Ikaambia wewe utawale juu yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Mti ya miba nilisema ni mti yenye iko hypocrite. Inaweza fichika mwiba ya chini, saa ungali kwa escalier ya kwanza, lakini saa utafika ku dixième étage kwenye na kushuka tena hautaweza. Inakuonesha sasa namna inakuwaka. Hii mti ikaambia miti zingine, mkuye munizunguluki. Ukiendelea kusoma pale chini, na siku mtatoka kwenye niko, moto itatoka kule itabalunguza mwe wote. Bwana Yesu asaidie sana. Basi ile ilikuwa ni mfano ya Mungu iko naambia Israeli, lakini sisi tunaikamata kama mfano pia, kwa sababu qualité ingine ya hii muti ya mkuyu ni muti yenye haifurahi yake kuteseka kwa mti mwingine. Bwana Yesu asaidie sana. Mkristo wa mubaya ni mtu mwenye anaweza dharau yenye iko nayo juu ya yenye mwingine iko nayo. Na cho Paulo anasema usitamani karama ya mwingine. Kenye kinaua kanisa, kenye kinaua makanisa leo ni kule kutamani karama ya mwingine. Bwana Yesu asaidie sana. Mkanisa yenye roho anatawala, hatuwezi pigania madhabahu, hatuwezi pigania kuongoza korali, hatuwezi parce que domaine ziko za mingi na kila mtu iko na domaine yake. Mimi nakumbuka Mardosha alisemaka kama mkanisa hautapataka wasawe. Bwana tusaidie sana. Hautakupataka. Kila kenye unaweza fanya, mie siwezi nikakiweza. Bwana tusaidie sana. Na wakati tunasahau kila mtu domaine spéciale yake, njoo kwenye tunaingia katika maanguko. Tunashindwa kutofautisha wito na huduma. Bwana tusaidie sana. Nisiende kule sana. Lakini Biblia inasema kama Yesu alipofika chini ya ile mti, hapa tu ni eneo juu, usipotee kwetu tuko naenda.
Wakati Yesu anafika chini ya ile mti, aseme akainua macho. Bwana tusaidie sana. Hapa ni kamzuri. Wakati Yesu anafika chini ya mti, Biblia haikusema kama Yesu aliona kwa mbali. Na Biblia pia haisemi kama Yesu alifunuliwa. Lakini Biblia inasema Yesu alipofika chini ya mti, aseme akainua macho. Bwana Yesu asaidie sana. Kama Yesu aliinua macho kumtazama Zakayo, mtu mfupi, ni kwa sababu mti ya mkuyu iliitika Zakayo ipande yako. Bwana Yesu asaidie sana. Tupate wapi watu mkanisa wenye watatenga mabega yao na shira mfupi tupande yulu? Bwana Yesu asaidie sana. Tupate wapi watu mkanisa wenye watatenga migongo shira mfupi na shie tuonekane? Mimi sijui kama mimi nawapoteza, jua mseme tena amen. Bwana Yesu asaidie sana. Tukipata mtu mkanisa mwenye akitenga mgongo yake, shiba fupi tunaonekana. Haleluya. Na kwa sababu ya miti hakuna katika kanisa, njo kwenye vita inaanzia. Lakini hayafika hapa kwetu juu siyasikia masumu mkanisa. Na mimi naamini kama haitafikaka au nom de Jésus. Haleluya. Na kama kuko mwatakuya, Mungu yuko na watumishi yake hapa. But atawafunulia paske Amos nasema Mungu hawezi fanya kitu na bila kusema na watumishi. Haleluya. Mungu atusaidie kanisa. Hapa tu Betania. Tukuwe na watu wenye wanaweza tia migongo na sisi tunaonekana. Haleluya. Hii ya maisha ya hii gari, tukipata tu mikuyu tatu, watasema hii ni $3000, msisumbuke. Tuko na vya mingi vya kufanya. Tuko na media, tuko na ma decoration, tuko na kuuza instrument. Tena ingine anaweza shima watu wasema mwe mjiokipe na vile ili ya gari mniachie hapo. Haleluya. Alors que ni kazi yenye au ni projet yenye iko a moyen terme, haiko ya kusema aneku unaweza sema miezi 4 5 ndatie ile $3000. Na shida ingine itakuwa ono ya Betania. Tunakosa ile tunapanda kwa mabega ya mtu. Ile ni mfano. Msinisikie mubaya tu franga na lumakuro. Bwana Yesu asaidie sana. Ni mfano tu. Nimekamata tu mfano tu nikukumbushe kama ile nayo iko. Amen. Bwana tusaidie sana. Sasa wapendwa katika Bwana, kama tunapenda kuendelea katika maisha, tujifunze kuinua watu wengine. Haijalishi uwezo ulio nao. Mungu hana besoin ya uwezo ya kabambi yako. Anakuja naambia Gideon, enenda kwa uwezo ulio nao. Haleluya. Yaani ile uwezo yenye uko nayo, enenda kwa ile. Bwana Yesu asaidie sana. Shimote hatuwezi enda tuziwa ende, lakini kuko mahopitali hapa tunaponeaka hapa. Tutoe uwezo yetu. Na wale wenye wako na uwezo ya kwenda kule, Mungu anawapatiaka nao uwezo na magonjwa ya kuwafikisha kule. Juu wako na ile uwezo. Lakini mimi na wewe tukigonjwa ile ugonjwa tunahama. Tu hatuna uwezo. Unasukuma nisema hapa kama kuko mtu mmoja aligonjwa tu chefu chefu. Njoo wanaita okay mu français. Bakambeba and akamaliza $7000. Mimi na wewe tumeigonjwaka, unakunywa mai na ninaishia hapa. Mungu anaelewa. Bwana tusaidie sana. Mungu anaelewa kama huyu mai jo yenye iko kwa uwezo yake. Ndio maana Biblia inasema kama mtu akiingia kwako, mupatie hata kopo ya maji ya baridi. Basi omwe hata ile kila mtu anaweza ipata. Bwana tusaidie sana. Hii makanisa ya manivo haiko tena kanisa. Kuna kanisa nimesikia banachuanaka mule. Na wanakuwa nafasi kwenye batu bale watu ya maheshima wanaikalaka. Ile tena haiko tena kanisa.
Ile inakuwa chama. Bwana tusaidie sana. Sasa leçon ngapi tunaweza tosha kwa hii mti? Bwana tusaidie. Ya kwanza ni mti ambaye inatosha matunda ambayo kila mtu anaitamani. Hata Yesu anatamani matunda ya sycomore ama matunda ya mti wa mkuyu. Bwana Yesu asaidie sana. Ukipenda kuelewa ile mimi nasema, utasoma Mathayo 21 mstari wa 19. Yesu anafika fasi kwenye iko anatembea, aseme akasikia njala. Alipotazama mbele akaona mti ya mkuyu. Hii mti nasemwa sana. Haleluya. Akaona mti, aseme akaitamani. Alipoenda kwa ile mti, bahati mbaya ya ile mti akakutana haina matunda, na pale pale akailaani. Bwana tusaidie sana. Après 2-3 jours ile mti kakauka. Petro akakia kesho akamuuliza, mwalimu, ile mti ulisema mbona ilikauka? Akamwambia ilikuwa mfano. Nilikuwa napenda niwaoneshe kama kila kitu mtaomba kwa imani kitafanyika. Bwana tusaidie sana. Mtu asikie kuambia aseme Yesu wenu alisikia njala na akaanza laani miti. Ilikuwa ndio mfano. Kwa mizimamu alinipiga ile swali. Bwana tusaidie sana. Sasa katika hali ya kiroho Mungu anatupimia kwa mifano. Kama haujaitika usome Ayubu sura 1 mstari wa 3 na kushuka. Shetani anaambia Mungu, ewana ule master Ayubu anakupendaka juu ya kitu fulani. Mungu anamfanyia kwa example. Anamwambia uende ukule kila kitu yenye iko nayo. Mimi nakwambia hata nikana. Bwana tusaidie sana. Sasa usijije mwenzako kuile vinaweza kuwa vimemfikia. Wewe umefaulu domaine fulani, mwenzenu ameshindwa pale. Usiwaze kama ni chuko fo au chuko na capacité kumshinda, lakini ujue tu kama Mungu labda amempimia kwa mfano. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na mimi nataka nikwambie kama hii mti ya mkuyu, Bwana tusaidie sana, ni Yesu yeye pekee. Bwana Yesu asaidie. Ndakuelewesha, tutaelewana polepole. Hii mti ya mkuyu mimi naisema hakuna mtu mwenye anaweza kuwa na hii maqualités zote, lakini ni Yesu yeye pekee. Kwa sababu ya nini? Yesu anajiita mti wa uzima. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na hii mti ya mkuyu na mimi ninaita mti ya uzima. Juu ya nini? Parce que depuis ile mti ilikuwaka mpaka saa hii tuko tunaisema. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Parce que uzima ni kitu kenye kinaishi. Na hii mti siwe kama kushapita miaka, sio hata niseme hayo, lakini mpaka saa hii tungali tunaisema. Inamaanisha kusema kwamba ile mti bado inaishi mpaka sasa. Sasa mwanaishi mpaka sasa haiko Yesu. Bwana tusaidie sana. Na Biblia inasema inatosha matunda mazuri sana. Nani mwenye iko na matunda ya mzuri kushinda Yesu? Yeye pekee anasema ukikula mwili wake hautakufaka tena. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na mpaka ukisoma katika Ufunuo sura 6 mstari wa 13, Biblia inasema kama wakati ya upepo inapopita njoo wakati mti inatoshaka matunda za kuoza. Pale mimi nataka niseme kidogo. Haleluya. Hii mti qualité yake wakati yenye iko mpepeo, dharuba ya kufu, mambo iko mazito, njoo wakati hiyo inatoshaka vya kuoza kwayo, inabakia iko walezi. Mkristo mwenyewe ameamini, Mkristo ambaye ameokoka, wakati ya matatizo njoo saa ya kutengeneza mapenzi yake na Mungu. Haleluya. Wakati yenye shida zimeinuka, wakati problème zimekuzunguka, njoo saa ya kutengeneza njia kwenye Mungu atapitia.
Bwana tusaidie sana. Na Mungu halombake kitu wakati ya utajiri. Bwana tusaidie. Usiwaze kama tutauzaka parcelle ya hii kanisa saa ushakuwa bosi. Mwaitu masikini. Bwana tusaidie. Ile mimi nakwambia hayo. Pourquoi mimi nasema vile? Parce que Mungu aliacha Waisraeli watoke Misri, akawaacha waingie mchangwa, akawaambia mjenge tabernakle, hema ya kukutania, na mule doke yenye itakuwa sagisi bashi ya kufunika parmi itafunika parmi materiels zitajenga, mulitafutie ngozi ya dauphin. Dauphin ni samaki, bataitoa mzee. Kisha wanakuambia ule mtoto njoo ende tosha ikuwe sadaka. Unawaza lende iko nacheka. Mpaka ilifika wakati yenye na kuseme naanza mshinda, akaambia tu watumishi yake, mubakie hapa, tunapanda kumlima. Bwana tusaidie sana. Kuna kitu kingine usipojua kutengeneza maisha yako we peke na Mungu, hauyajua Mungu. Ungali unaomba siku yenye wanapanga maombi, ungali unaimba siku ya repetition, ungali unafunga siku ya mafungo, ungali mwanzo. Kuko siku utabakia we peke. Sasa Yesu alibakiaka Getsemani, aliendaka na tuzi, ikafika katosha amo watatu, ikafika mwisho akasema na hawa watatu nao watanidistract, akabakia yeye peke. Bwana msaidie sana. Kuna maisha mengine utajifunza wewe peke, hata ukieleza mchungaji wako hata kusikia. Bwana msaidie sana. Usiwaze kama wakati ya Ayubu hakuna watu walikuwa nao, hakuna walikuwa wanamuombea. Mwanzo ya ugonjwa walikuwa wanamuombea, lakini ilifika wakati yenye wote wanaanza kumwambia unaweza kuwa ulifanyaka dhambi, tukana Mungu kufe, paske hauwezi teseka hivi. Bwana msaidie sana. Yohana sura 5, kuna mtu alikuwa mgonjwa miaka 38. Wakati alianza semene ya kwanza pale kukisima, anapaswa kuwa alikuwa na garde malade. Bwana saidie sana. Lakini ilifika wakati na garde malade akachoka, akamwambia hii ni msalaba yako. Ndio Yesu anasema usipojitwika msalaba yako na umfuate, hauko mwanafunzi wake. Combien de fois tunaacha wokovu juu ya maisha yetu ya kawaida? Combien de fois tunaacha wokovu juu ya marafiki? Combien de fois tunaacha wokovu juu ya tu watu hawakuelewe? Bwana saidie sana. Ndio maana hata kwenda mbinguni iko kesi yenye iko individual. Biblia inasema baba hata uchukua uovu wa mwana, na mwana pia hata uchukua uovu wa baba. Haleluya. Siku ya mwisho parapanda itakapolia, hakuna mwatasikilia mwingine, kila goti litakunjwa. Bwana tusaidie sana. Jiangalie mpendwa, eske uko mti ya mkuyu au uko mti ya miba Betani? Bwana tusaidie sana. Ukikuwa mti ya mkuyu, peu importe niveau yenye uko wako, histoire yako itaandikwa. Ile mimi naikutangazia. Haleluya. Haleluya. Mti ya mkuyu ni mti yenye iko humble. Na kuna mtaalamu mwenye alifanya utafiti, ninamaliza, akasema kama ile litawi yenye Zakayo alikuwaka wako ilikuwaka litawi ya pili. Bwana tusaidie. Ile litawi yenye Zakayo alikuwaka na ikala yako, aliachaka litawi ya kwanza akapanda kaikala kuya pili. Ile alikuwa na ikala yako ilikuwa litawi ya pili. Inamaanisha nini? Kwenye shia tunaikala saa hii, tunaikala kulitawi ya pili, agano jipya. Litawi ya kwanza ilikuwa sheria, tumeachana nayo, tumekuwa katika neema. Njoo kwenye Yesu iko na kuambia ushuke aingie mwako. Kuna tabia fulani ambazo haujaacha, ndio maana Mungu hayatembea na wewe. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo fulani ambayo Mungu alishakuambia achana na hivi, lakini bado hujaliacha, ndio maana ungali pale. Bwana tusaidie sana. Kuna siku nilikuwa naongea na korale nikasema Kuko watu wenye banaishi mu parking. Ni kusema kama Mungu amekwambia twende na wewe. Sasa unafika mu parking, sasa kisi mtu anaweza fika ku place, unakutana kuko mouvement ya bien, batu bako napita, bakurode wako pale, uko naenda Bagira, unajisimamia pale unaikala. Acha nikwambie kama ikala pale mchana mpaka 21h. Sasa itafika 23h batakuuliza uko naenda wapi. Bwana tusaidie sana. Kuna miaka cheza na wokovu, lakini kuna wakati ambapo batakuuliza na ulikuwaka wapi. Mungu atusaidie sana. Ukiokoka na 12 ans uko tofauti na mwanakia okoka na 60. Ulikuwa mzambi panda 60, labda utakia okoka na hauna tena meno. Utaokoka lakini meno haitarudia. Bwana tusaidie sana. Ukipaki kuparking unashindwa kuingia kugari yenye takupeleka kwenye huko naenda. Usiwaze kama katika ndoto utalamuka tu unashafika. Bwana tusaidie sana. Inalomba upiganie na wewe bisi. Parce que uko saa bisi nafikaka inayana na uko pale. Batu wako wanaangushana, angushana mubale batu purke na wewe ufike kwa huko naenda. Bwana tusaidie sana. Hii nataka nikwambie kama mtu asikupunguziake mwendo katika imani. Hata kama yeye anaonekana kama anajua venye uko nafanya, lakini mwanajua venye uko nafanya mwanakuelewa ni Mungu peke yake. Kuko fasi kwenye utafika watu hawakuelewe tena. Hata Musa imemtokea, anawatosha Misri, anawaleta mpaka katika jangwa, iko na wapeleka Kanaani. Ikafika wakamwambia hatuko tena kuvyako. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Hii ninakuandaa kati kwenye Betania iko naenda, ukibakia huko na mgulu moya hautafika. Paske haitakuwa tu ya mzuri. Itafika wakati ambapo miti ya miba inainuka. Sasa ni kwako, ni kwangu kujua kutembea katika miba, kwa sababu tuko tunafuata mti ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mti. Yesu nimesema kama Zakayo alipanda kumuti ya piku tawi ya pili, hata Yesu anasema ni mzabibu na tawi yenye haizale mwenyewe ataikata. Bwana asaidie sana. Na ndio maana wakati alikufa kumsalaba hakukufa hivi, lakini alifungula mikono yake mbili ili mie na wewe tuikale kwa hii mikono yake na shie maisha yetu yaonekane kesho. Matawi ya pili ndio kwenye shie tuko sana. Bwana tusaidie sana. Angalia maisha yako ya kiroho mpendwa, ujue ni tawi gani umechagula katika Yesu. Yesu amekuya juu akuone ni tawi baya. Yesu iko na vyote, lakini Biblia inasema ajiinuaye atashushwa, naye anayejishusha atainuliwa. Ndio maana ukikaa kwa tawi la pili, tawi la neema, tawi la kungoya Yesu njoo akukutane pale, hata uko mfupi, mfupi yako haitaonekana, lakini tae ya mti njoo Yesu ataona. Ile mti ni roho inakupeleka, ni imani umejenga juu yake, ni matumaini yenye uko nayo. Ile ile matumaini ndio itaambia Yesu shuka, kwa sababu ninaelekea kwako. Usifanye kitu juu ya kufelicite, fanya kitu juu Yesu atukuzwe. Kuna vitu watu wengi wanafanya vitu vyenye havionekani, na kuna mtu amekuja kwangu akaniambia mimi ndawasaidia hivi na hivi, lakini mtu asiwake. Nikasema huyu amefunuliwa na Mungu. Lakini huko wengine kusudi, kwa sababu ametoa amefanya kitu fulani, lazima wamuone. Ile unaifanya kwa ajili ya dunia hii, lakini Mungu ambaye ninakuhubiri asubuhi ya leo anataka mtu ambaye anafanya kitu katika siri. Na Mungu akubariki. Amen. Ninahitaji kwamba tuombe pamoja. Nitapenda kanisa nzima tusimame, kwa sababu ujumbe umekuja kwa kanisa. Tutaambia Mungu, mimi na wewe, labda tulirate miti za kupanda huko, tukajenga imani juu ya watu na wanadamu, na tulipojikuta mbele tukaregrete mpaka tukaanza jiuliza kwamba inawezekana batu yote wako vile, lakini peut-être ulirate muti. Kurate muti unaweza rate pia hata domaine yako.
Kwa wale wanasoma, unaweza soma vyenye haviko vyako, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anaweza kurudishia pale kwenye ulikuwa unahitajika kwenda. Kwa hiyo katika maombi utaambia Mungu akufunulie mti ambao utaipanda. Betania kuna miti mingi sana. Hata hii Betania leo peke ni mti. Sasa ujiulize huko chini au ulishapanda kwenye Yesu atakuona. Ukiingia Betania lakini unabakia chini, hautaonekana. Bwana tusaidie sana. Talika baba Pastor Christophe atupeleke kwa ajili ya kuambia Mungu atuoneshe miti ambazo tukizipanda tutakutana pale. Karibu baba.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni muti wa uzima. Imeandikwa ya kwamba Mungu, nasi ni matawi, sasa tumekuwa juu yako uliye muti wa uzima. Kwako magonjwa yetu yanapona, kwako mahitaji yanajibiliwa, kwako tunapandishwa viwango na viwango, kwako watoto wetu wanamaliza masomo, kwako ndoa zinaonekana, kwako tunatoa sadaka, sababu tuko juu ya muti wa uzima. Mungu, asante kwa kufunua neno hili ambalo umeleta kwetu kwenye levo ya juu. Kwa jina la Yesu Kristo, kubali huyu mpendwa ambaye bado hajaanza panda kwa ule mti, akaingia kwa tawi la pili ambalo limesema kwa tawi la pili ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote munaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa tawi la kwanza ilikuwa imeandikwa ya kwamba jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini kwa tawi la pili umesema msamaha ni kitu kikubwa, ili kwamba umoja wetu dumu. Tuseme nini juu yako Mungu ambaye umeleta neno la uzima juu yetu? Saidia huyu ndugu ambaye amechoka, ameshindwa kufikia tawi la pili. Mungu, tupe neema, tupe neema. Paulo anasema ya kwamba na utesa mwili wangu na utumikisha, nisije nikisha wahubiri wengine, mimi niwe mtu wa kukataliwa. Mungu, tujalie neema, bariki kanisa lote tangu madhabahu hata kwa watoto wekodini, utupe neema ya kustawi kwenye hilo tawi la pili, ili tuone mapenzi yako. Mungu, bariki mtumishi wako, mbariki Mungu, mbariki, umempa ujumbe huu, mbariki, bado ni kijana, umupe arizi baraka hizi za neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.